Linda, ule wakati wangu wa kutoroka mimi umewadia.
Mpenzi wangu, unashangaa nini?
Lazima nishangae. Sielewi. Kwani hapa ni wapi? Alafu huu mjengo ni wa nani?
Mbona mbio mbio? Dadangu yuko wapi?
Hayakuhusu.
Yaani unamaanisha kuwa umenunulia mimi nyumba hii?
Nipo serious. Kama nilivyokuambia, kile chumba usifungue.
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya kama jinsi unavyotaka wewe.
Mtego wa dunia umebeba wengi, walikuja kwa kazi wakasahau njia.
Lakini nimezunguka hivi, ila ungenionyesha shortcut hapa, maana mitaa hii inapitaga sana, lakini kuna maisha mazuri mwanangu.
Ah, kwa hiyo kitu ambacho kimekuleta hapa kikubwa ni nini?
Ah, blaza, unajua cha kwanza kwanza siku hizi yani umebadilika sana. Umekuwa bize, simu zangu hushiki kaka. Nakumbuka zamani tulikuwa tunahaso wote mtaani, ulikuwa so hivyo. Nakumbuka kipindi kile unaishi kule bondeni ulikuwa na maisha magumu sana. Ila sivyo umebadilisha maisha yako yani kwa muda mfupi sana. Au shemeji kakuwezesha? Niambie kaka.
Kwa hiyo mwanangu, umetoka kokote umekuja hapa tu kunichunguza.
Naomba mi kama kijana mwenzio unipitishe kwenye njia uliopita kaka. Na mimi nataka niwe na maisha kama ulionayo sasa hivi wewe. Unajua nyumbani kwetu mimi nategemewa sana na mama yangu. Naomba nibadilishe maisha ya nyumbani kwetu. Kipindi kile unaishi bondeni kule blaza, ulikuwa na maisha magumu. Shuka la kujifunika ndo la kutandika. Ona kijana mwenzio simu unazotumia kama nisaidie. Niko tayari kwa lolote lile, na mimi niwe na maisha kama ya kwako.
Anyway, kwa kupo tayari, mimi nitakupeleka moja kwa moja.
Kweli? Nitafurahi sana blaza.
Wala hata usijali.
Ndio muda wangu wa kubadilisha maisha.
Okay, tunaweza tukaingia ndani wewe.
Mbona upo hivi?
Hapana kaka, maisha magumu sana kaka. Nimeokota makopo tangu asubuhi, lakini nimepata hii hela. Maisha magumu sana, sielewi nianzie wapi. Sina kazi, sina pa kuishi, mimi mtoto yatima. Naomba nisaidie kakaangu.
Dadake, na kuondoa hofu, mimi nitakusaidia.
Kweli kakaangu?
Amini nitakusaidia. Twende nyumbani nitakusaidia.
Nashukuru sana.
Halo.
Baba, nahisi dada ametoroka. Kwa tukio nililoliona leo, nahisi kabisa ametoroka, maana nimemuona Linda yuko peke yake na anakimbia mbio mbio.
Sasa nakutuma uende ukamlete Linda aje hapa. Potea!
Nimekuelewa baba.
Karibu bwana, hapa ndo nyumbani. Hapa ndo ninapoishi. Na usije ukaona kama mimi nakuficha sana, wala hata sikufichi. Si unataka utajiri?
Ndiyo, nahitaji sana.
Unaona ule mlango pale?
Nauona.
Nenda ukaingia kwenye kile chumba.
Nitapata utajiri kweli?
Mbona unauliza mara mbili mbili kama hujaamini?
Yaani
Nenda haraka. Sasa hapa nataka nijue ni nini ambacho mwanamke alikuwa ananificha na ni kwa nini amekataa mimi nisiingie kwenye kile chumba. Leo nataka nijione kwa macho yangu mwenyewe. Hebu ngoja nisubiri.
Johnson! Johnson! Nyinyi ni akina nani?
Haupaswi kutuuliza hivyo. Kwani wewe nani umefuata nini katika himaya yetu?
Namtafuta Johnson. Kaniingiza kwenye chumba na shangaa natokea huku. Huku ni wapi?
Nyamaza, na huna mamlaka kuongea katika sehemu hii.
Wewe na wewe mokoteni wewe tumpeleke kwa mkuu.
Mkuu, tumeuona uvamizi katika himaya yetu na sijui umekuja kufanya nini katika himaya yetu.
Huyu ni binadamu. Usiogope. Bila shaka wewe unataka utajiri. Kanjege, kanjege.
Kanjegele.
Kijana, si unataka utajiri?
Ndiyo, nahitaji utajiri.
Umeona hii?
Ndiyo.
Huo ndo utajiri. Na ukabidhi hii, hakikisha unakitunza, kitakutunza. Kamata hii, na chochote unachokitaka utakipata kupitia hichi kitambaa. Nakupa kazi, nenda kwa yule rafiki yako Johnson, ukamleta yule mwanamke. Nitakupa utajiri kuliko hata huo wa kwake. Sasa unaweza kwenda.
Yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile. Kubuja nazi njia panda eh, ana mapenzi ya uganga eh, wanaodanga na baba eh, wanaotoka na mama eh.
Linda, babangu anakuhitaji haraka.
Kuna nini?
Upasi kujua, lakini utaenda kujua huko huko.
Aya, sawa, twende.
Yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile. Kubuja nazi njia panda eh, ana mapenzi ya uganga eh, wanaodanga na baba eh.
Ale ale.
Ale ale.
Ale.
Baba, Linda huyu hapa nimemleta kama ulivyomhitaji.
Linda, binti yangu yuko wapi?
Sijui alipo.
Nauliza tena, binti yangu yuko wapi?
Sifahamu alipo.
Nauliza mara tatu, binti yangu yuko wapi?
Sijui alipo.
Giza lilitanda ujinini, wakaja duniani kwa magi.